Walikuwa waende.
Aya. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. Omosh Jakababa, 1 hour. Mimi nitaenda kwa siasa direct. Juu mimi ni mwanasiasa, ndio? Oh, mimi nitaanza na mambo ya kanisa, Ruto kuenda Western. Niliwaambia Ruto ni mjanja, amukusikia. Kitambo alikuwa anaenda maombi wapi? Mount Kenya. Sasa hii anaenda. Anaenda wapi? Anaenda Western. So Ruto ameangalia kabila zote. Ameona mahali hakuna Yesu Kristo ni wapi? Western. Na pande moja amefanya vizuri juu pale tuko na Yesu wa Tongaren, anatoka wapi? Yesu wa Tongaren anatoka wapi? Western. Aya, juzi pia huyu wa Gen Z anaitwa nani, huyu mrefu kushinda kila mtu dunia mzima. Goliath pia anatoka wapi? So nilisema William Samoei Ruto ni mtu wa biashara. Ni biashara. Na mimi kama Omosh huwa bado nikisikia mtu anasema ati William Samoei Ruto tano tena na sangaa. Mimi nilisema weka Ruto, weka Mende. Nitapigia nini? Juu mimi najua unga ikipanda ijui Jaluo, ijui Kikuyu, ijui Mkale, imepandia kila mtu. Hata sasa kuna Raila na Ruto, Ruto nakwambia nikiwa hapa Jeevanjee. Raila aende EU, akianguka toka mbio.
Enda Kenya. Nilisema juzi hapa.
Toka. Anakuja mahali pake. Hata Raila sio mjinga. Unafikiri ni mjinga kuliko William Samoei Ruto? Kuna kitu yenye anafanya nini? Kuna kitu anataka, ndio maana amekuja hapa. So watu wa Kenya, juzi nimeona pale Migori ule msanii mwenye alikufa. Wakati alikuwa mgonjwa hakuna mwenye alikuwa anashughulika na yeye. Venye alikufa pap, WhatsApp group imetengenezwa. Unasikia wasimia wanasema, oh, nimetoa 200,000, which means viongozi wetu wako na haja na mkufu kushinda wewe mwenye tembea na mguu ngapi? So mimi wa saa zingine nakaa chini ili mtu akusaidie kama unatembea. Nisaidie kama natembea. Nikikufa hiyo ni yetu na watu wetu. Hakuna hata muda kuje kwenyu ana asio, oh, mimi nitasimamia sanduku. Oh. Matanga ya huo mama ilikuwa 1.2. Ilifika 1 wakasema hapana, hawezi sikwa. Bado 200 haijapatikana. Which means sisi tunachagua watu waende. Lakini atakuja kukusaidia wakati unakuwa na nini? Matanga. Saa zingine huwa tuna blame watu wa Mount Kenya bure tu. Mtu wa Mount Kenya akikufa, viazi na cabbage na githeri amezikwa. Jaluo na Mluya akufe. Kama chakula kwa matanga anasema, oh, hiyo matanga iko mzuri. So 2027 inakuja. Na Ruto ni mjanja. Saa hii aongee mambo ya 2027, anaongea mambo ya, yani amepita. Anaongea wale ya Vision 2030. Hizi aoni hizi, ameona asapita. Na raundi Kenya sio kupiga kura, Kenya ni kuchukua. Ati umekaa hapo, oh, ati nitampigia Ruto kura. Raundi tunachukua. Kama ni mbaya una vote unasimama hapo. Akiwa mbele tutaambiwa umekuwa mbele, nani amekupigia? Na hii serikali hii kuna kitu unajua, pande moja watu tunadharau Gen Z na kuna kitu Gen Z wameweka kwa akili yetu. Tunaweza enda maandamano, president afanye nini? Atoke.
Watu wamekuwa Kenya hii wajaifanya kitu Gen Z amefanya. Which means hata mwenye anaenda kama unajua unataka kiti MCA governor, Gen Z wako. Ukikataa kufanya kazi tunawatuma. Sisi tulienda maandamano hii ya Gen Z, mimi nimeenda maandamano kila mara ya Raila. Hatujafika parliament. Mtu anaenda anafanya maandamano na kuna jeneza yake kando yake. Abu huwa anafikiria nini? Anafikiria nini? Mimi nilisema sina roho. Niko na nini? Maini. Mimi sina roho. So 2027 piga kura. William Samoei na timu yake yote waende nyumbani. Watu wanaumia. Na mtu anakuja kusema ati William Samoei Ruto tano tena. Watoto wako waende shuleni. Na ni term moja 2 years. 2 years. Na sasa uniambie ati Ruto amaliza tano, anataka kuanza tano ingine. Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Angalia saa hii ni ngapi? Na niambie sasa hiyo ni yake ya mwisho anaenda. Sisi watu tutauzwa. Na mimi nilimwambia akishindwa na Kenya, akisema hii Kenya kila mtu apewe pesa yake ahame.
Kabisa.
Mimi nilikuwa tayari nitaenda. So imefika wakati ukisikia mtu anasema mimi ni Mjaluo, mimi ni Mluhya, mambo ya ukabila ni umaskini. Ukabila ni umaskini.
Kabisa.
Ukisikia mtu anasema ati mimi Mjaluo mwenzangu, Mluhya mwenzangu, sisi wote ni Wakenya.
Malizia sasa.
Ukabila kwenyu sago. Asanteni sana.
Thank you very much, Omosh. Nuru, 2 minutes. Dakika 2, dakika 2.